And I look forward to a victorious day. Ningependa kusema ya kwamba nimefurahi sana asubuhi ya leo kuungana na familia yangu, mke wangu hapa na jamaa wa kijiji yangu hapa Kosachei, katika location hii ya Sugoi. Nimefurahi sana kwamba tumepata nafasi asubuhi ya leo mapema ili tuweze kupiga kura na Wakenya katika sehemu zote wapate nafasi ya kuamua viongozi wao wa miaka 5 ijayo. Mimi niko na imani ya kwamba wananchi wa Kenya wataweza kuamua viongozi wenye mpango na sera na ajenda ya kupeleka taifa letu la Kenya. Leo ni siku ya muhimu sana kwa sababu uchaguzi huu ni uchaguzi tofauti. Ni uchaguzi ambapo Wakenya sana watapigia kura sera na mpango. Tofauti na pale nyuma ambapo tulikuwa tunapigia mambo mengine kama jamii na mambo zingine. Na nimefurahi sana kwamba demokrasia ya taifa letu la Kenya imefika mahali hapa, mahali tunaweza kuchagua mpango na sera yenye inaweza kufaidi wote katika taifa letu la Kenya, sio kuchagua tu viongozi wapate vyeo. Kila Mkenya anapiga kura leo kuchagua viongozi, lakini zaidi kuchagua mpango ambayo kila kiongozi amewaeleza Wakenya, na ni jambo la muhimu na la maana sana katika kukuza demokrasia ya taifa letu la Kenya. Mimi nazidi kuwahimiza Wakenya kazi hii, shughuli hii ya muhimu ya kikatiba ya kupiga kura tuendeshe kwa njia ya amani, ili tuweze kupata nafasi nzuri ya kuchagua viongozi wetu wote kuanzia MCA na wabunge wetu, magavana wetu, na rais wa jamhuri yetu ya Kenya, ili tupate nafasi ya kupeleka taifa letu mbele katika njia ya demokrasia. Unless there is any issue, I wanted to say that I am a very proud Kenyan this morning that it has come to this moment. I know that I am running for president the first time, and it's quite a moment. And I am confident, and I trust
Nime restart tena. I have restarted.
in God the way I have in the past, that these two will come home. So I am looking forward to a great day. I am asking every citizen, wherever we are, to choose our leaders in a peaceful manner and to respect everybody's choice of whoever they want to vote. We want to do this free of coercion, free of intimidation. Let us respect everybody's choice, even if it is different from yours. I think it is the essence of democracy. So I want to ask IEBC, you are an independent organization. We expect, as the people of Kenya, that you will carry out this exercise respecting your mandate, understanding that your independence is so that you can be fair to each and every voter and each and every candidate. And we wish you well as you undertake this monumental exercise in the Republic of Kenya. So again, I want to thank my village mates here for coming early. I know many of them were ahead of me. I thought I was going to be the first one here.
Inasema
And maybe many people are wondering why, for the first time, I've come so early.
In the campaign trail, we made a commitment to our supporters that we will do this early.
Nimerestart, inasema channel busy.
And I wanted to keep that part of the bargain as well, that I would make it early.
Busy.
I know maybe it has inconvenienced some other people, but unfortunately, these are the vagaries of politics.
Inasema nini? Inasema connecting.
When you make a commitment to people, you must be seen to keep.
Inasemaje Ken?
You must not only keep, but be seen to keep that commitment.
Sema Kenya
So I remember we had agreed that we will do this early, and I'm happy that so many of us have come
inasema connecting. Joe, inasema connecting. Inasema connecting. Inasema
so that we can
connecting.
carry out this exercise in the manner in which it is supposed to be carried out. So, well, I wish every Kenyan, wherever we are, they make these very important choices because we are shaping the future, and we are making sure that we become part and parcel of
Inasemaje Ken? Inasema tu connecting, Joe. Channel 2 inasema tu connecting.
making sure that Kenya is a great country.
Channel 1 imekataa, channel 3 imekataa, niko channel 2.
And I believe that this vote is going to be definitive
If you could switch off one maybe.
in many ways. And as I have said earlier, it's going to be a vote that will change the destiny of our country.
Hello, I'm still at channel 2, Ogeo.
Thank you very much, good people. Asanteni sana.
Imekataa.
Asante sana.